Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Maisha ya hapa Tanzania nyumbani, watu wengi wangetamanigi sana kuona pambano lako na Twaha, nisamee kusema hivi, lakini ni hamu ya Watanzania wengi sana sana. Tumeona mawaziri, viongozi wakubwa wakitamani hata kuweka vitu vingine, na nishawahi kuzungumza na wewe kuhusiana na hilo, lakini bado tunaona kuna changamoto. Kitu gani ambacho ungependa wote muwe sawa? Yani kama ni baba, ni mimi ningesema labda mwandishi mwenzangu labda awe hivi na hivi na hivi na hivi ndio nitaweza kufanya naye interview au tutaweza kuenda naye sehemu fulani. Wewe kama boxing.
Nafikiri kuna namna labda nilikuwa silieki sawa au sijui kama watu wananielewaje kwenye kuzungumza. Mi sijawahi kumkashifu, sijawahi kumdharau, sijawahi kumtoa maana. Anafanya vizuri kwa nafasi yake, ni mchezaji kama walivyo wachezaji wengine, lakini ambacho nimeona hakitaweza kutukutanisha sisi ni kwa sababu sisi ni wachezaji wawili ambao vision zetu ni tofauti. Yaani mimi nawaza kufika pakubwa, lakini yeye anawaza kufika pakubwa, lakini mimi nina njia yangu na yeye ana njia yake, kwamba haiwezi kutukutanisha. Leo tunazungumzia fight July 2029, anapigana Terence Crawford na Errol Spence. Watu wanaweza wakasema mbona Crawford amepigana na Errol Spence na wote ni maboksa wakubwa. Ni kweli, lakini sasa wenzetu wanapita katika misingi ambayo kuna wakati lazima wakutane. Sisi hatujatengezewa misingi hiyo wachezaji wa Tanzania. Umenielewa? Ambapo mimi najaribu kutumia nguvu yangu kutengeneza msingi ambao utanifanya nikutane na watu top zaidi yangu. Mathalani ikatokea leo management yake na promotion yake wakampitisha njia ambazo wanapita mimi, wallahi pambano litakuwepo. Pambano litakuwepo.
Kwa hiyo muende tu njia moja.
Yaani tuende tu njia moja kwamba mimi sasa hivi napigana WBO, my plan ni kwamba niwe top 50 kuchallenge bingwa wa dunia. Jamaa naye management yake imefanya kapigana WBO kaingia top 50 na kuhakikishia kwa Mwenyezi Mungu pambano lipo. Kwa sababu sina sababu, yani sina sababu ya kumhofia 100%.
Unasema unamuogopa?
Hayo ni maneno ya watu kusema ni kawaida, kwa sababu siwezi kumzuia mtu asiseme. Lakini wanaosema namuogopa ni kwamba sio wao wanaopigana, ninayepigana ni mimi. Mimi nasema tu Kiduku kwangu ni mwanamke tu. Sijui kama wananielewa. Yaani haniwezi, haniwezi, haniwezi. I swear to God. Siku moja itokee Mwenyezi Mungu alete heri zake, mimi niingie top 50, jamaa naye afike top 50 kwenye WBO. Wallahi wa billahi napigana naye. Yaani haya maneno nakwambia namfikishie, napigana naye na sumu wallahi haniwezi. Afanye tu, yani kama yeye ndoto yake ni kupigana na mimi aendelee kufanya mazoezi, sawa bwana? Asisubiri kama mimi nitampa miezi 4 ya maandalizi kama anavyotaka, sio harusi. Unapotaka kupigana machampioni wanapeana wiki 6 tu za maandalizi, wiki 8, miezi 4 ni mambo ya kuchumbiana harusi zetu, sawa bwana? Yaani ajiweke tayari na asiniambie mimi kama anataka tupigane. Management yake tu yani iamue tu kwamba tunamchezesha boxer wetu title basi, alafu wataona. Sumo wallahi nakwambia kwa Mwenyezi Mungu napigana naye. Kinachonifanya mimi nikatae kucheza naye ni kwa sababu hana rank. Umesoma? Sasa hivi amepigana, hii ni fight nafikiri karibia ya 8. Hajapiga mtu knockout. Huwezi kuwa boxer knockout. Knockout sio majaliwa ya Mungu, sio. Knockout ni kutokana na wewe how una train. Mimi na train so hard, yani punch yangu nikikupiga lazima utafeel. Either wewe unapigana au unaangalia mshabiki. Unajua kabisa hii ngumi imefanywa mazoezi, unaelewa? Yani ujazo nao. Hii mwili kwa hivi usi nini? Yani niko fiti kuliko kawaida.
Unapokuangalia hivi mdogo mdogo nini moja
Tofauti, tofauti, yani tofauti, tofauti. Kuna uwezekano ikawa mimi ndo boxer ambaye naongoza kwa nguvu nyingi katika uzito wangu kidunia, sio Tanzania, kidunia.
kidunia.
Ni vile tu niko Afrika na nimekosa wakufunzi wenye maarifa zaidi, lakini wakati ambao nimekuwa Amerika nimeweza kujua mimi na nafasi gani, yani na testa gani kwa mwalimu, unanielewa? Na nilikuwa na ndoto kubwa ya kuonana na boxer mmoja ambaye ni kipenzi changu, nimekutana naye Amerika na nimejaribu kupigana naye, yes, na ametoa comment yake kwangu, maana yake amefanya nizidi kujiona niko wapi. So anapokuja mtu kuniambia siwezi kupigana na mtu fulani, maana yake naona kama ananikashifu, umenisoma? Kama itatokea siku Mwenyezi Mungu ataleta kheri, yani itakuwepo hii mipango ninayoiongelea hapa. I swear to God, pambano litakuwepo.
Kwa hiyo watu wasizani kwamba
Yani isiongelewe kuwa namuogopa.
yes.
Yani mimi simuogopi. Umenisoma? Simuogopi.
Na ni kwa sababu WBO na so not WBO, every title tutapigana mimi na yeye kidunia. Maana yake ni kwamba watatoa majaji, watatoa marefari wa kusimamia fight. Itanitoa katika lawama ya kusema Pendo Njau kampendelea, Pendo Njau kanifanyia fair, mimi ananipenda. Sitaki yatokee aliyotokea Dulla, analalamika kwamba okay, pambano nilikuwa nishinde lakini ikabebwa. Maana yake tunapoingia katika hizo renki tunapigana sisi, inabidi marefari na majaji wasio wa Tanzania watoke mbali. Kwa hiyo wataamua mshindi wa kweli ni nani, kwa sababu wakati mwingine watu wanalazimisha vitu vitokee, ili lengo ni kwamba tumshushe huyu, kwa nini yuko juu yeye?
Au fulani ni
Ya fulani anufaika. Kwa pambano limeisha pale, jaji huyu na jaji huyu wamejificha, mshindi mtu fulani, alafu hawaonekani. Mambo yao mimi sitaki. Umeelewa bwana? Pambano liwekwe hata chumbani kwake, refari awe mke wake, jaji awe meneja wake. Lakini kuna majaji wawili ambao mmoja anaweza katoka Ghana, mmoja South Africa, hakuna ujamaa pale. Suma wallahi pambano litakuwepo na atasinzia.
no.
Mimi nakuhakikishia atasinzia kwa sababu ni katika mechi nyepesi sana kwenye maisha yangu ni hiyo.
Kwa kwenye mechi nyepesi moja ambazo unazitazamia, hiyo ni moja.
Yeah, easy fight.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.